Sema makiwa kwa familia hiyo kwa kupoteza wapendwa wao. Kule kaskazini mwa Kenya ni kuwa wabunge wa Turkana Kusini wameahidi wakazi kudhamini mswada wa fidia wa waathiriwa wa mashambulizi ya majambazi bungeni ili kuhakikisha kuwa wamefidiwa ipasavyo. Mswada huo unanuia kuwafaidi wakazi waliopoteza maisha, mali na mifugo wakati wa uvamizi wa mifugo Turkana. Susan Njeri na mengi zaidi.
Lakini
Akizungumza na vyombo vya habari mjini Lokichar katika hafla ya mazishi, mbunge wa Turkana Kusini Ariko Namoit amedokeza kuwa atapendekeza mswada bungeni kwa nia ya kulazimisha serikali kuwafidia waathiriwa.
Nitatoa sheria kwa bunge, nataka kutoa sheria ya kuhakikisha serikali wakati imeshindwa kutekeleza yale ambayo imeelezwa kwa katiba ya kuchunga wananchi na mali yao, wakati serikali inashindwa, lazima iweze kupeana fidia kwa wale watu, kwa waathiriwa wote. If the government has failed its responsibility to protect and safeguard the citizens of Kenya.
Namoit ametoa pole kwa familia 11 zilizopoteza jamaa zao na tayari polisi wawili kati ya maafisa wanane waliopoteza maisha katika shambulizi la Kamuge wamezikwa. Vilevile, seneta wa Turkana James Lomenen ameiomba serikali kufanya operesheni za usalama kwa usawa katika kaunti ya Turkana, Tiaty katika Baringo na Pokot Magharibi ili kunusuru silaha zote haramu haswa bunduki.
Mabunduki inasanywa, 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 hakuna mtu anachukua. Tiaty inasanywa na ya majeshi inachukuliwa, wanaua GSU wanasanya, wanaua AP ASTU wanasanya. Sasa hizo bunduki kabla hata hamjaanza operation, tumchukue hiyo bunduki kwanza.
Aidha, mbali na mashambulizi haya ya Turkana, hapo awali kumekuwa na madai kuwa serikali imekuwa ikiendesha shughuli za kulinda usalama kwa ubaguzi. Susan Njeri, LookUpTV.